Nikisikia jina Baba Levo linatajwa nasikia kama kichwa changu kinapata mavurugu vurugu. Yaani nikisikia Baba Levo nasikia kama mvurugiko, yani wanajiita Blue Chawa Baba Levo. Baba Levo ni msanii ambaye anajitegemea na ni msanii ambaye anafanya ngoma zake, yaani ngoma zake nyingi ni ngoma ambazo zina vibe. Hivi karibuni Baba Levo ameachia goma linaitwa Binadamu na ni goma ambalo linafanya vizuri na mpaka sasa liko trend namba 6, na hiyo inampelekea kabisa Baba Levo kuona kwamba muziki wake na kujisifia kwamba anashukuru Mungu kwa pale alipofikia kupitia akaunti yake yeye mwenyewe, ngoma yake inaweza kufika trend mpaka namba 6. Ila Baba Levo ametuahidi kwamba ngoma yake ikifika trend namba 5 anaachia goma lingine ambalo litakwenda kwa jina linaitwa Singeli Amapiano. Ebane, nikivuta picha hilo goma jina linaitwa Singeli Amapiano. Sasa Singeli ni mziki fulani hivi una vibe, piano ni mziki fulani hivi una vibe, afu una sound fulani hivi kama za kisauzi. Kwa hiyo ana mix sasa kwamba Singeli sisi kama wasanii wa Bongo, na kuna baadhi ya watu hapa nyuma wanakuwa wanasema kwamba Bongo inatakiwa tu brandi mziki wetu kama Singeli, kwa sababu huu ni mziki wetu wa asili ambao hauendani na nchi yoyote au na mataifa yoyote tofauti na Tanzania. Na wengine wanaona kwamba wengine wanaona kabisa kwamba wasanii wetu kwa sasa hivi wamekuwa wakibezi katika miziki ya mapiano ambayo ni miziki ya sauzi. Sasa Baba Levo ametudokeza kupitia akaunti yake ya Instagram, ameposti na kuandika kwamba next week naachia nyimbo nyingine ambayo inaitwa Singeli Amapiano. Sasa Baba Levo nahisi atakuwa ameamua kuja na ladha mbili ambazo ziko kwenye ushindani kwetu Tanzania, kwa sababu Watanzania sasa hivi kama tumeegemea kufanya mapiano. Kwa hiyo Baba Levo naye ni mmoja ambaye anafanya sana mapiano, ila ameamua sasa kutudokeza kwamba anakuja na ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Singeli Mapiano. Nadhani humo ndani anaweza akawa ametuchambulia Singeli ni ipi na amapiano ni ipi. Sisi kama Digital Magazine tumeona tukusogezee wewe mdau wa entertainment au mdau wa Digital Magazine kwamba unaweza ukaacha comment yako hapo kwa unachokiona wewe kwamba Baba Levo hiyo ngoma ambayo inakuja itakuwa vipi au unahisi itakuwa ya namna gani? Oya, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.